Jambo tena wa ndugu zetu ambao wanatufuatilia kwenye Lameck TV, na Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba mahali ambapo tulipo siku ya leo tuko kwenye kanisa la Yesu ni Jibu, na hapa niko na mchungaji, lakini tunataka kuzungumza naye.
Ya,
Jambo baba.
jambo sana journalist.
Ndio, habari za masiku?
Tunashukuru Mungu tuko salama.
Ndio, asante sana. Na kulingana na gisi tulivyoona mambo ambayo yamekwenda kufanyika hapa, ni kitu gani ambacho kenye kilisukuma kabisa tuone hii tamasha ambayo yenye tumekwenda kuiona siku ya leo?
Hii tamasha imesukumwa na mwito ambao tumeitwa kwa kufanya kazi na Mungu, na kuna watu ambao wamejisikia kutangaza Injili kwa mafundisho pamoja na vitendo. Ni shirika la Zero Community ndo limefanya tamasha hii iwe ya furaha jinsi ulivyoiona.
Ndiyo, nashukuru sana kama gisi ulivyoongea kusema kwamba hii shirika ni shirika ambayo yenyewe inasaidia, inaitwa Zero Community.
The Rock Ministries.
Zero Community Ministry.
Okay, asante sana. Sijui na mwenyewe amekwenda kuandaa hii tamasha kama gisi tulivyoona leo. Sasa anaitwa nani?
Hapa Malawi tuko na coordinator na ni yeye ambaye amefikisha hiyo tamasha mahali hapa, anaitwa missionary Kamango, coordinator wa Zero Community.
Na yeye yuko hapa au kwa sababu tunataka tumuone au tuzungumze naye moja mbili tatu kulingana na yale ambayo amekwenda kufanya.
Ya, yuko hapa.
Ndio.
Hata nitoe pongezi zangu kabla sijamkaribisha. Ninatoa shukrani zangu za dhati kwa coordinator pamoja na timu lote la Zero Community, kwa missionary aliyo Uganda na walio kwa Amerika. Ninashukuru sana kwa kitendo hiki ambacho mmekifanya kwa kanisa letu la Yesu ni Jibu hapa kambini Dzaleka. Kwa hiyo tumeona watoto wamefurahi, wamama wamefurahi, wajane wamefurahi kwa zawadi hii ambayo mumewapatia. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Mungu wetu aendelee kuwabariki. Na pia kama mchungaji wa kanisa hili ninaitwa kwa jina la Songolo Ombe. Mimi ndiye msimamizi wa kanisa la Yesu ni Jibu hapa nchini Malawi, na kweli kupitia kazi ya Zero Community ndo imezaa kanisa hili. Na wakati tumeona tamasha hili kweli ni la furaha, limenikumbusha jinsi nilivyokuwa kwenye masomo ya Zero Community wakinifundisha jinsi ya kutangaza Injili. Kweli Mungu ni mwema. Na ninapoomba kwa mtoto huyu ambaye amezalika na Zero Community, naomba kwa wasikilizaji wote, kwa wanaotuona ulimwengu wote mzima na shirika lote la Zero Community, ona kanisa ambalo maono tulioyaanza tumeijenga, lakini hatujafikiria kumaliza. Kwa hiyo tunahitaji maombi yenu na msaada wenu ili kazi hii ipate kutimilika na kweli utukufu utamrudilia Bwana. Kwa hiyo ni hayo ambayo nimetoa shukrani na ombi langu kwa wote watakaotutazama kwenye video hii kupitia shirika ile la Lameck TV. Kwa hiyo ninashukuru sana na hata nimkaribishe ya
Subiri kidogo, subiri kidogo, kwa sababu kuna neno ambalo umekwenda kuongea hapo limenigusa, na kwa niaba ya wale ambao wanatufuatilia, ingilikuwa vizuri wafahamu ni watu aidha hawa ambao walikwenda kupokea kama jinsi tulivyoona mchele sijui nini, ni watu wa aina gani?
Amen.
Kwa sababu tumesikia wamesema sijui wajane, walikuwa ni wajane tu au kulikuwa vile vitengo ambavyo mlikuwa mnapokeza hapo?
Ya watu ambao walionufaika kupata msaada huu, kulikuwepo mayatima, kulikuwa na wajane, kulikuwa na wasiojiweza na walemavu pamoja na wazee, ndio wamenufaika kupata msaada huu, na tungeomba msaada usikatike, uendelee, maana watu wamefurahia kabisa na injili inasonga mbele kupitia msaada huu au vitendo hivi vya injili ya matendo.
Ndio, asante sana Mheshimiwa mchungaji wa kanisa Yesu ni Jibu.
Nijibu. Yeah.
Tunashukuru sana kwa huduma ambayo umeendelea kuifanya, na hiyo ndio kama jinsi ulivyosema kwamba dini ya kweli ni wale ambao wanayejali watu kama vile hawa ambao tumekuwa kusikia. Mungu akubariki, na ningetamani pia ningemuona sasa yeye ambaye ni coordinator.
Asante.
Yeah. Kwa hiyo asante, tunashukuru sana.
Amen.
Bye. Ndio, jambo.
Jambo jambo ndugu journaliste.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen amen, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen, amen. Ya, unaitwa nani mheshimiwa?
Mimi kwa majina naitwa Juma Kamangu Moise. Mimi ni missionary, yani mtoto mdogo, missionary mdogo katika missionary wote, yani mtume aliyeitwa na Bwana kwa neema ya Kristo, na mimi ni coordinator wa The Rock Ministries International hapa Malawi.
Ndio, asante sana. Na ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakifanya hapa?
Hapa ndiyo kweli, hapa kanisani hapa kwa Yesu Nijibu, Niliweza kufika hapa, sio leo, nilianza kufika tangu muda mrefu, muda wa sijui mwanzo wa mwaka huu. Nikaona baba mwenye kanisa hili kwa maono ambayo aliyopewa na Mungu akaweza kuwa na maono ya kujenga hekalu hili. Mimi nikaweza kuweza kumpatia kabisa kusema cha kwamba nikampa nguvu, nikamuinua, nikamwambia wanaendelesha tu kufanya kazi hizi kwa sababu mafundisho ya The Rock Ministries ulifundishwaka. Na tulipofundisha kazi za Mungu kwa ajili gisi gani utaweza kufanya kazi za Mungu, basi usijiachie chini, usikae chini. Basi Mungu akamsaidia katika maono yake na akajenga jengo hili. Tamasha ya leo ilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia wajane, walemavu, wazee na wayatima na wasiojiweza katika hali tofauti. Ndio nimekuja kufanya tamasha hiyo siku ya leo hapa kwenye kanisa ya Yesu Nijibu hapa.
Ya, na ni kitu gani ambacho kilichowapushi kusema kwamba ni lazima tukumbuke hawa watu?
Ya, kwa kweli bila kuweza kwenda umbali, kilichoweza kutupushi ili tufanye tuweze kukumbuka watu hawa ni kwa ajili ya kuona watu kisha wanavyoendelea kuteseka, wanaendelea kuzurulika sana zaidi katika hali ya kukosa chakula, kukosa mavazi, kukosa nini. Basi katika hali ya kambi mna shida kubwa sana zaidi hapa kambini, na pia vile vile neno la Mungu linasema wazi, ndio liweza kutugusa sisi kama wamishonari. Mimi kama missionary nikasikia roho kuuma sana kuona kadiri watu kisha wanavyoendelea kuishi, wanaishi katika maisha sio upendeza, sio kuwa sahihi, sio kuwa safi. Basi nikasoma maandiko, nilivyosoma maandiko sana nikaona kwamba hata maandiko ikanishtumu, kasema kwamba lazima nifanye kitu hicho, na sio mimi bali na yule ambaye ananishikilia kwenye mkono ambaye ni Bill Creation kutoka Marekani na pastor missionary wangu ambaye mwenye iko Uganda anaitwa Witame Songa. Basi niliweza kuendelea kuwapigia kelele sana mpaka hadi wakasema kwamba watu hao unawaonaje? Akasema hali yao iko mbaya sana, ni watu wa kusaidiwa tu. Basi wakanisaidia kwa msaada wa kuweza kusaidia kanisa hili. Lakini kilichonipushi sana zaidi kuwasaidia ni neno la Mungu tu. Nashuhudia wazi katika ndani ya kitabu cha Yakobo ile sura yake 1 na mstari wa 17 kaniambia kwamba lazima niweze kujua dini yenye kuwa safi kabisa, yenye kuwa sahihi, dini yenye kuwa isiyokuwa na taka, isiyokuwa na mawa, ni dini ambayo inayowajali yatima, walemavu na wazee na wasiojiweza. Nikasema lazima nifanye hiyo kitendo. Ndio maana nimekuja hapa siku ya leo nikaweza kufanya tamasha hii ya kusaidia wasiojiweza hapa kwenye kanisa hili.
Ndiyo, asante. Na unaambia nini makanisa hapa kwetu Dzaleka, kanisa ambazo siofanya hivi ambayo mko kufanya nini?
Ya, kwa kweli asante ndugu journalist, Mungu akubariki sana. Mimi kama ujumbe ambao nimeweza kuleta kwenye makanisa mbalimbali, kwani mimi sio missionary wa kanisa moja tu, mimi ni missionary wa mission katika makanisa zote ulimwenguni pote. Kanisa zote ambazo zinaweza kuwa hapa Dzaleka kwenye kambi ya Dzaleka hapa Malawi, naweza nikaweze kuachia ujumbe usema kwamba kwa wote ambao watakaoweza kuwa wametusikiliza katika muda huu katika video hii, ni vyema wajue ya kwamba dini yenye kuwa na usahihi ni dini ya kusaidia wajane, walemavu, wazee, wasiojiweza katika kila hali na wamayatima pia, kuweza kuwasaidia katika kila njia yote ile kwa matendo. Injili ya matendo inafurahisha Mungu sana zaidi, mpaka Mungu anapendezwa na kitu kama hicho sana. Unaposaidia mtu asiyejiweza kwa ngambo ya chakula, ngambo ya mavazi, ngambo ya kila hali yote, sio kwa neno tu, hapana. Wasio wanabakia tu kuweza kusaidia watu kwa neno, kwa kufundisha neno la Mungu tu, kisha unamwacha mtu ni mgonjwa, mtu ni mwenye kuwa na njaa, mtu mwenye kuwa anaenda uchi, mimi unafundisha neno la Mungu tu unamwacha, si vyema, hapana. Maandiko matakatifu yanatushuhudia wazi ya kwamba tufanye matendo pia hata ya injili itaenda kwa watu wengine na kuwata kwa Yesu. Waendelee kufanya kama vile hata pia mfano mimi jinsi ninavyoweza kufanya siku baada ya siku, Mungu kunipatia muda na fursa ya kuweza kufanya hiki kitendo. Nao watu wengine katika makanisa mbalimbali na wasi kwa rehema na kwa pendo lake Mungu na kwa rehema zake Mungu waendelee kujali wayatima na walemavu na wajane na wasiojiweza kila hali tofauti kambini hapa Dzaleka.
Ndio. Asante sana, tunashukuru sana kwa mazungumzo mazuri ambayo mtumishi wa Mungu amekwenda kuongea. Kuna message ya kushukuru Mungu kwa kulingana na hiki ambacho kenyewe amekwenda kufanyika hapa. Pia anasi makanisa mbalimbali ambazo ziko hapa kambini Dzaleka, ni lazima tuwe na upendo na pia tukumbuke wale ambao wako kwa nje kama vile wajane, mayatima, wasiojiweza, sijui walemavu, au ni watu ambao ni lazima tuwakumbuke. Na kulingana na hii shirika ambayo yenyewe tumekwenda kusikia hapa, tunasema kwamba Mungu aendelee kuwabariki sana kwa huyo upendo ambao mnaendelea kuonesha.
Amen. Amen.
Na ingelikuwa vizuri kabisa Mungu aendelee kabisa kuwafungulia milango ili wa sponsor waje wawapitie kwenu ili mwafikie watu wengine.
Amen. Natumai kwamba ndugu journalist, samahani kwa kumalizia kusema kwamba kanisa hili Yesu ni Jibu, mchungaji wa hapa mahali hapa kweli ana maono makubwa sana zaidi.
Yeah.
Na katika maono haya mimi kama coordinator wa hapa Malawi Wa The Rock Ministries International hapa nchini Malawi. Ninaposimamia kitengo cha shirika hii ya The Rock Ministries International hapa Malawi, naweza kuwa na ujumbe kuweza kuambia wasponsor wote ambao walikuwa wanatutazama katika hii media ya Lameck TV.
Ndiyo.
Kwa kweli Mungu aendelee kuwasaidia, washike mkono ili washike kanisa hili na mchungaji huyu kuweza kumshika mkono ili maono yake hii ya Yesu ni jibu endelee mbele. Wamsaidia hata angalau hata basi kujenga hata kumalizia malizia jengo hili. Unaona kanisa hili liko wazi, bado hawajatia manzanza juu, hata shapa bado hawajapata. Naweza kusi kwa pendo la Kristo na kwa neema zake Mungu wamsaidie mchungaji huu kwa ajili ya kuweza kwa maono ambayo wanayo waende kwa push ili makusudi waendelee kumchongeza mbele na kupitia kanisa hili waweze kulijenga liishe, walimalize. Kwa wale ambao watakao na msaada kwa kusaidia wa support surtout hata kwa Pastor Bill Creation kutoka Marekani ambaye ananisimamia hapa katika kitengo cha The Rock Ministries International hapa Malawi kama mimi coordinator wake, na si sana zaidi ndugu Pastor Bill Creation kwa kuweza kutusaidia hapo, tushika mkono. Mungu akuinue zaidi, na kwa hii kidogo ambayo naye uweza kuitoa kwa roho safi, basi na uzidi kuendelea kutushika mkono tusituachilie kama na kwa ndugu missionary Utane Songa Uganda pia vile vile, na si sana kwa pendo la Kristo waweze kuendelea kushika kanisa hili Yesu ni jibu, kwa sababu ni maono ya The Rock Ministries ambayo imeweza kufanya kwa kanisa hili lisimame hapa. Wasingemwachilia mchungaji Ombe Songolo hapa. Wanapomwachilia wananiachilia mimi pia, wasiniachilie kupitia kanisa hili. Asante ndugu journalist.
Ndio, asante sana. Okay, remember this is Lameck TV, the voice that moved the world.
Yes.
Thank you so much. We appreciate about this. Thank you.